Mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZARAMO wa Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports. MZARAMO, fanya kama anasogea hivi kidogo. Unaona kuja huku kidogo. Umetisha. Bwana MZARAMO vipi?
Mambo mazuri.
Mambo mazuri vipi?
Si unaona jasho linakutoka, jasho linanitoka, kijua kinawaka. Waliombea kabisa inyeshe mvua, dua zao zote. Na jana kuna wengine mpaka wamejipa kazi ya shehaya. Wanasema kwamba leo inasema kwamba mvua itanyesha, lakini jua kali kweli kweli.
Jua linapiga.
Jua kali kweli kweli. Pichi ile wasilete kisingizio leo. Waingie tu tuwatafune.
Nasikia tu mmelizuia jua. Mvua isinyeshe, mmezuia jua.
Sie sio Mungu.
Jua mmeleta nyinyi nini?
Sie sio Mungu. Mungu akitaka jambo liwe linakuwa. Sie tumepanga kula tena futari, basi tule futari. Unajua walitupa, sasa hatujarizika bado tunataka tena. Kwa hiyo wanakuja hapo Isamuyo, Isamuyo hawapataki, wametengeneza ngojera nyingi. Alafu kile walichokifanya kile, mimi nadhani kile hakistahili. Wenye uwanja wenyewe wanatakiwa kuwashtaki. Huwezi kwenda unaponda ponda ule uwanja, unaponda ponda, unachukua mpira, unapunguza upepo, unabazwa, ile haiwezekani. Wewe unakwenda basi yule mwingine yule kafikia hatua anachota mchanga bwana. Haiwezekani.
Anachota udongo.
Anachota chini udongo anatoa. Unaona hii itawaumiza watu. Hii watu pichi ile ule udongo unakuwa na majani. Sasa ukiwa unachota chota haiwezekani.
Unaharibu pichi.
Unaharibu pichi. Kwa hiyo walikuwa wanaharibu makusudi, wanautoa thamani. Alafu wao sio wale watu ambayo wanakuja kuangalia viwanja. Sio watu ambayo wanaangalia viwanja. Kwa hiyo ina maana
hawajaja na mtu wa kupima.
Hawajaja. Wapi wao utaalamu wameutoa wapi? Kwa hiyo utaalamu hawana. Lakini Mungu amejalia leo toka asubuhi kijua kinawaka. Alafu wameweka propaganda wengi. Mimi kuna watu wengi wananipigia. Ndugu yangu nani, ndugu yangu nani Uliabita ananipigia kutoka Mwanza, bwana nasikia mechi hakuna. Hakuna vipi? Mechi ipo bwana. Basi kwa hiyo wanakuwa maneno yanakuwa mengi, lakini mechi ipo. Haijatangazwa mechi hakuna. Tukutane hapa saa 12 tuhakikishe kwamba Ngogwe namuua tena. Tunajua wanaogopa, wamechoka wachezaji wao. Kule Zanzibar tumewatabisha sana. Na ile wanayoitaka tukapimane pale. Si hiyo wala hatuna shida. Wao ndo wanakuaga shida, washafumwa mpaka na masindano. Tajiri wa madini huyu hapa, huyu mwanangu kaja Deus Kaisile. Na hii Deus Kaisile ujue alichelewa ndege wakati tunacheza Zanzibar.
Ndio.
Umeona? Baada ya kuchelewa ndege akasikitika sana. Kanipigia simu, bwana MZARAMO, hii raha ningekuwepo huko mimi mngekula kuku ma influencer wote. Wote mngekula kuku wote.
Sasa leo mnakula kuku.
Wacha leo kaingia mwanangu. Huyu hapa huyu.
Mtaalamu.
Ala, bingwa huyo wa madini.
Deus Kaisile.
Niambie ndugu yangu. Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Umesema mechi hii huwezi kuikosa ukaja Jenerali Samuel.
Siwezi kukosa, siwezi kukosa.
Yeye kaona sisi tumepata utamu, tunataka tena na yeye asipate.
Na mimi nilimwambia kwamba hawezi kula mwenyewe. Na mimi nataka hata kidogo, hata kidogo tu na mimi nipate.
Aonje.
Wasile wenyewe. Sasa leo nitachukua kidogo na mimi nile hata kidogo.
Mechi ya leo itakuwaje? Make Young Africans ni kama wameanza kushusha lawama za uwanja.
Sisi tuliwaambia hivi ni kwamba hata wasemeje. Sisi swala la uwanja kwamba umekuwaje sisi hatutaki kujua. Sisi mechi leo lazima ichezwe tu. Na uzuri Mungu amebless, ndio maana hali iko hivi. Yaani amesema yani kwamba atapigwa tu. Ndio maana leo hadi ya leo iko hivi na mpira unapigwa.
Kabisa.
Jua linawaka toka asubuhi. Mungu anawaangaza. Unajua yani kuna vitu ambavyo unajua Deusi wameanza kutangaza mechi hakuna leo. Haki ya Mungu kuna watu Mwanza kule kina Jose Eliabita wamenipigia, wamepiga wamesema mechi hakuna, ka cancel ndege yake. Kwa hiyo ina maana nikakaa nikasema hii inakuwaje? Nikawambia mechi ipo, alotangaza watu wao wote wanasema mechi hakuna. Mechi hakuna. Sasa wanawataka wana Simba wasije uwanjani au wanataka labda watu wasijae ile pichi waitoe makosa kama walivyotoa.
Inawezekana mechi hakuna lakini goli zipo.
Goli zipo.
Yaani wenyewe watakasema mechi hamna ila goli leo zipo. Yaani wachague wao tu wapigwe ngapi?
Young Africans ni kama anakuja kama mnyama aliyejeruhiwa.
Aje wapi? Mbona anaogopa? Ukiwa unakuja unatakiwa ile mechi uitake wewe kuliko sisi. Si ndio Deusi?
Ni sahihi.
Yaani wewe unataka unaenda kulipa kisasi. Sasa kisasi wewe unarudi nyuma, mwenye kisasi unatakiwa wewe ndio uwe mbabe. Lakini anarudi nyuma, uwanja haufai, dabi haichezwi hivi, sijui waamuzi mara wanasema dawa sijui nini, Simba wa jamani, balaa litakuwa zito mwanangu.
Endelea kuua mwanangu.
Bwana ndugu yangu Mzalamu. Mechi sasa unaionaje uwanjani? Unaonaje pitch? Achia mbali propaganda za mechi. Kwenye pitch pale mechi unaiona itakuwa mechi aina gani?
Itakuwa mechi nzuri, waje tu wamejipanga, kwa sababu sisi tumejipanga, na unajua tunataka tufanye ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi wa pasi aende kunai. Kwa hiyo ili ufanye yale kwamba wajuu washuke chini na wa chini aende juu, lazima hii pointi tatu tuchukue, ili mradi tuwe katika kimwiliwili chake kimoja, tuwe tumemkata kisigino, mbio zake ziwe fupi. Hicho ndo tunachokitaka. Naogopa kwamba sisi tumejiandaa kujisemea mpogolo wa tili wandu mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Tumejipanga kwa kila njia, na siku zote unajua chiriku mpevu ategwi kwa makapi, mtege kwa chenga utampata. Makapi anayaona leo anakwenda. Walipopita wao kuokota kuni, walipopita wao kuokota kuni, sisi kitambo tulichuna kamba mbichi.
Sasa Chiriku ni nani?
Kwa hiyo ina maana wao leo hapa Isamuyo balali, walipopita wao kuokota kuni, sie kitambo kwenye zile kuni sie tulichuna kamba mbichi.
Walipopita kwa kotakuni.
Yaani ule mti ulikuwa bado mbichi, haujakuwa mkavu.
Bwana Mzalamu na maneno.
Sina kwambia bwana.
Bwana mechi mbona kama Mzalamu mnajiamini sana. Alafu kwenye dabi wanasema yule anayejiamini sana ndo anayeangukia pua.
Tuna kikosi kikubwa. Tuna kikosi kipana kikubwa, lakini kwa wachezaji mmoja mmoja performance yao ya hali ya juu kabisa.
Unamuonaje yule Edmund John? Anaweza kukaa kweli pale Young Africans kwa mechi za dabi zinavyokuaga na tukio la penalty kama ile?
Sio huyo tu, huyo anaweza kukaa, wanamvisha tu ukoka. Wao shughuli iko yote, shughuli yote kabisa. Yote ipo kwa yule Sunsheti. Sunil Shetty ndo ana kazi leo. Yule Muhindi waishamtengenezea, hajui kupanga kikosi. Morini ndo anafaa. Mechi ya Azamu umeona kashinda goli mbili kipindi cha kwanza. Azamu anayorojeka makusudi.
Anaitwa Pedro Gonçalves.
Pedro yule ndio shughuli anayo leo. Mang'anyu pa usiku utaona barua. Nakwambia, na leo inapoelekea tutaenda kupiga za kutosha leo.
Kwa hiyo leo Young Africans akipotea tu hapo.
Ndio maana wanaogopa, kila wakienda kuchungulia wanaona do za kutosha, wakichungulia wa kutosha, wakaona waiharibu hiyo mechi, wautukane uwanja wa watu. Pichi inapewa sifa kila siku hiyo katika viwanja ambavyo vimetunzwa vya nyasi asilia, hii inapewa thamani kubwa, lakini watu wanaenda kuitoa toa, utafikiri bawe shamba la mpunga mule pembeni pembeni mule.
Bana ndugu yangu mwanangu. Poa. Poa mtazamaji, tuambie mwanangu, mechi itakuwa ina gani kwa wewe?
Bwana, kwa majina naitwa Abdul Wahidi, natokea chuo cha Ukohas Boko Basiaya. Mechi ya leo ni mechi ambayo mwana Yanga tunaingia kama favorites. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko juu pale kwenye top of the table, pointi 47 michezo 19. Mtani wangu ana pointi 42, anayemfuatia nafasi ya tatu Azam ana pointi 40. Kwa hiyo yeye ataingia na pressure kubwa. Mimi kama kawaida yangu pale zile goli 41 goal difference hazijaja kwa bahati mbaya. Mtani leo atanieleza lile goli moja Zanzibar lilipataje?
Atakueleza?
Goli moja lile la penalti alilipataje pale Isamuyo?
Atakueleza kwamba ile goli moja la Zanzibar lilipataje.
Alilipataje? Lazima atoe majibu hapa leo. Na wao kwa vile wamechagua kabumbu, sisi tunakuja kwenye uwanja huo huo wa matope. Wao sio wanataka kabumbu, tuliwaeleza chagua kiwanja kizuri kwa mustakabali mzima wa dabi, lakini wameleta Isamuyo. Wanavyotaka na sisi tunataka. Tukutane pale saa 12.
Mbona kama vile mmeanza kutota, mnaanza kulalamika issue ya uwanja?
Tuko vizuri kwenye dabi nane zilizopita. Nimeshinda dabi 6, nimefungwa moja, nimetoa sare.